Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mambo vipi Tanzania, karibu tena katika dawati letu la michezo la Malecom, na hapa tunajuzana yale yote ambayo yanajiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Habari kubwa hivi sasa ambayo inaendelea kutrendi ndani na nje ya nchi, ama tuseme Afrika kwa ujumla, ni Da Young Africans kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF Champions League, ama unaweza ukasema ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii ni kwa mara ya kwanza katika historia yao baada ya kumtandika kipigo cha mbwa mwizi CR Belouizdad kwa magoli 4-0, magoli ambayo yamefungwa na Mudathir Yahya akifunga goli la kwanza, goli la pili Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda akipiga msumari wa tatu, na goli ambalo limewafanya wafuzu katika hatua ya robo fainali lilipigiliwa msumari na Joseph Gede, ama unaweza ukasema Joe Magoli. Hivyo imetamatisha ushindi wa magoli 4-0 ambao Yanga wameupata dhidi ya CR Belouizdad na kukata tiketi moja kwa moja ya kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali, huku wakiwa na mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao wataupiga katika jiji la Cairo dhidi ya Al Ahly ambao nao pia wamekwisha fuzu. Hivyo kitaalamu na kihesabu ni kwamba ni mchezo wa kukamilisha ratiba, lakini pia ni mchezo ambao utaamua kwamba ni nani atakayeongoza kundi lao, ambapo tunaona Al Ahly yeye anaongoza akiwa na pointi 9 huku Yanga wakiwa na pointi 8. Hivyo mechi hiyo ndiyo itakayoamua nani anakuwa mshindi wa kwanza kwenye kundi na nani anakuwa mshindi wa pili, lakini wote wamefuzu katika hatua ya robo fainali. Na habari kubwa ni kwamba hapa nakuletea kile ambacho CAF wenyewe kupitia akaunti yao wameposti baada ya mchezo huo, na wametoa tamko kutahadharisha timu ambazo zinafuzu katika hatua ya robo fainali. Kupitia ukurasa wao wamesema to the quarters, kwa maana ya kwamba kwenye robo fainali. Wameandika Tanzania Young Africans to the knockouts for the first time in their history, kwa maana ya kwamba kwa mara ya kwanza Young Africa wanaingia katika hatua ya mtoano ambao ni ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika historia yao. Lakini pia wameongeza na kutoa angalizo wakisema ya kwamba timu zijipange kwa Mkapa, hali ni mbaya kwa kila anayetua, huku wakiendelea kusema ya kwamba wale ambao wanatarajia mtelezo kwa Yanga kwa sababu hawana uzoefu, basi wajiangalie mara mbili mbili, kwani Yanga wana moto ambao haupimiki kwa macho, ila utauona ukiwa uwanjani. Hizo ni posti ambazo CAF wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti, na tunaona baada ya kuposti hapo Haji Sunday Manara naye akatia comment akisema ya kwamba Fiston. Nadhani unaelewa ni kwa nini anasema hivyo, ukizingatia mgogoro ambao umekuwa ukitrend hivi karibuni kati ya Yanga na Fiston Mayele. Naam, baada ya CAF kuposti hicho ambacho wamekiposti, nini maoni yako? Unadhani Yanga Afrika robo finali ungetamani ikutane na timu gani katika hatua hiyo ili iendelee kufuzu hatua inayofuata? Ukibofya like katika video hii utakuwa umeonyesha ishara ya kuisapoti timu ya Young Africans, lakini pia kama umefurahishwa utuambie furaha hii ya siku ya Pacome Day imekukuta ukiwa katika maeneo gani? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini, twende sawa. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, na kama hujafanya hivyo, jambo la kufanya ni jepesi sana. Bofya maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, kisha bofya alama ya mshale ambayo iko pembeni hapo chini ya video hii, na utaweza kuwasambazia watu video hii kupitia WhatsApp, Facebook ama program nyingine ambayo simu yako itakuletea. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.